Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo naenda kueleza jambo kubwa sana ambalo wengi wetu itaweza kutupa faida. Na kwenda kuongelea jambo linalohusiana mtu anapokufa, unakuta moja kwa moja anapelekwa kuwekwa mochwari. Sasa ujumbe utakwenda kuwaponya watu wengi sana. Utaenda kuwafungua macho hata walio madaktari wengi. Utaenda kufungua macho hata serikali pia. Utaenda kufungua macho hata mtu yeyote ambaye pia anayefuatilia na kusikia. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unakuta yanafanyika, halafu watu wengi hawajafahamu, hawajajua. Sasa niko hapa leo ili niweze kulieleza hili jambo kwa upana, ili tupate mwanga wa kutambua, tuweze kufahamu sasa kwamba ni nini ambacho huwa kinachoweza kuwa kinaendelea. Ni kwa nini naongelea habari ya mtu anapokufa? Wengi huwa wanakimbilia kuwaweka kwenye mochwari zile. Naomba niwafafanulie mambo ambayo yatakayotufanya tuweze kufunguka ufahamu. Lakini mtu kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii, unaweza kugusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe unapokuwa unatoka. Maana yake utakuwa wa kwanza kufikiwa na ujumbe wote ambao unaweza kuja kupitia channel hii. Sasa nataka niwe nagusia mambo ambayo yatakayokuwa inatukumbusha. Wengi wetu tunakumbuka kwamba haya mambo ya kuweka watu mochwari si kwamba yalianza muda mrefu sana, kwa sababu kumbukeni teknolojia mbalimbali zimeanza kuvumbuliwa baada ya siku kadhaa zilizokuwa ambazo zinakuja mbele, ndio wengi wakaanza sasa kuvumbua. Hata hizi simu tu, simu kuna miaka ya nyuma simu zilikuwa hazipo, na hata zilipoanza kuingia simu zikaanza kuingia zile simu mara za kukoroga, zingine zile simu za mezani. Baadaye sasa ndo teknolojia ilipoongezeka na mambo mengi sasa yakawa yanajitokeza. Sasa kipindi cha zamani kabisa watu walipokuwa wakifa, kulikuwa kuna desturi inayoonekana kwamba kuna watu wengine walikuwa hawafi, yani ni kama anaweza kuwa anaonekana kafa ila kumbe hajafa. Sasa kuna wengine baada ya muda walikuwa wanarudi kabisa, wanafufuka. Ndio watu walipogundua vitu hivyo, ikabidi sasa wawe wanangoja. Mtu akifa siku ya kwanza walikuwa waziki, siku ya pili walikuwa wamziki, wakiwa wanangoja kwamba huenda huyu mtu anaweza kuwa amepoteza tu labda fahamu au imetokea namna gani, baadaye anaweza akafufuka. Ndio maana walikuwa wakishakaa siku mbili, walikuwa basi ile siku ya tatu basi yule mtu walikuwa wanamzika. Sasa kumbukeni hata wakati ule Yesu anakufa, walikuwa wakifikiri kwamba huyu mtu, kwa sababu desturi ilikuwa inaonekana kwamba anaweza mtu akarudi ndani ya siku mbili. Sasa nini ambacho nataka niongee hapa? Nataka nieleze kwamba siku hizi unaangalia mtu anakufa, akisha kufa tu ghafla tu anawekwa kwenye mochwari zile. Sikilizeni vizuri. Kuna watu wengi wamezika watu ambao walikuwa hawatakiwi kuzikwa. Kuna watu wengi wamekuja kufanya vitu ambavyo vilikuwa vipaswi. Kwa sababu gani? Iko namna hii. Mimi kuna kipindi fulani, ni siku za nyuma sana, kuna mama mmoja alikufaga. Hiyo story ilikuwa naelezwa na mama. Kuna mama mmoja, huyo mama alipokufa alikuwa lakini ni mtu wa Mungu aliyeokoka. Alipokuwa amekufa yule mama, ilibidi wamweke tu ndani. Amekufa kabisa yule mama. Sasa wakawa wanapanga mazishi, watamzika siku ya kesho yake. Wakati wamepanga watamzika siku ya kesho yake yule mama, walibaki tu hapo, wakawa wanangojea sasa hiyo kumzika, akawa yeye yumo ndani, yani ule mwili ukawa umo ndani. Ilipofika kesho yake, wakashangaa mtu yuko anaimba nyimbo, anaimba wimbo wa kumtukuza Mungu. Sasa akashangaa, huyu si ndio alikuwa amekufa na tulikuwa tunataka tumzike? Wanashangaa anaimba nyimbo.
Kumbe Mungu amemrudisha tena duniani azidi kuendelea kuishi. Sasa kama siku ile anakufa tu pale, angewekwa kwenye mafriji yale, akawekwa mle mochwari, sangefia mle mle. Yaani unakuta mtu anaweza kafa huku alikuwa ni mzima, yaani akafia kwenye mochwari ile. Au mtu mwingine anaweza kafa leo akazikwa leo leo akafufukia kwenye ile kaburi, yani kashazikiwa mle mle akafufukia kule kule. Kwa nini? Wengi wanakimbilia kuzika na wengi wanakimbilia kuweka mochwari bila kujua mambo ya msingi. Kwa niko hapa leo ili kuwaeleza kuna mambo ya msingi ambayo wewe inatakiwa yafanyike, si kukurupuka tu. Na niwaeleze kuna watu wengine ambao ni maajenti wa shetani, ni maajenti wa giza kabisa. Wanajua kwamba huyu mtu hajafa. Kwa hiyo wanachokifanya wanamkimbiza haraka sana kwenye mamochwari yale. Hata kama ni madaktari, hata kama si nani, wachawi, si kwamba eti madaktari hamnaga wachawi, au si kwamba eti wasomi sio wachawi. Nisikilizeni. Mimi zamani kwa najidanganya eti wazungu labda sio wachawi kwa kuona vile labda walivyo wazuri nini, kumbe tena ndio wachawi wabaya sana, wenye uchawi wa Freemason na Illuminati. Tena wazungu ndio wachawi kweli kweli. Mimi nilikuwa nafikiri labda wale watu wa vijijini waliochoka choka ndio wachawi tu, wewe mpaka wasomi wako wachawi. Ndio maana mara nyingi ukitaka kwenda eneo hata la hospitali kutoa huduma, muda mwingine unakuta unazuiwa, unakataliwa. Kwa nini? Kuna muda mwingine maajenti wa giza wanakuja ili kukuzuia usifanye ile huduma. Sasa nawapa siri moja. Mimi nimepita baadhi ya hospitali nyingi kufanya huduma nikiwa naombea watu. Ulikuwa unakuta kuna mtu yupo ni mgonjwa. Yule mgonjwa amekaa karibu ya mwezi mzima yuko hospitalini. Anapigwa diripu, anaongezewa damu, anaongezewa maji, anaongezewa damu, maana damu imekauka, maana damu imeisha, anaongezewa damu. Sasa baada ya kufanya maombi, kumbe lilikuwa ni pepo linalokunywa damu ile, linakausha ile damu ya yule mtu ambaye ni mgonjwa. Likisha kausha ile damu, nyie mkipima vipimo vyenu vile vya kidaktari, mnaona damu imeisha ya huyu mgonjwa, imekauka. Kumbe kuna mapepo wanaokuwa kunywa ile damu. Wanapokunywa ile damu kwa yule mgonjwa, damu inaisha. Unaanza kuona ndugu wanachanganya na wanaanza kuelekana ndugu, nani mwenye damu ya kuendana na huyu, wanaanza kutoa damu, wanaongeza damu, mnaongeza damu linakunywa lenyewe, mnaongeza damu linakunywa lenyewe. Sasa ile issue, ngojeni niwaambie, madaktari ndio wengi mmesoma sawa, lakini hakunaga kipimo cha daktari kinachoweza kuonyesha pepo kwamba yuko ndani ya mwili wa mwanadamu. Mapepo wako mapepo wa aina tofauti tofauti. Kuna pepo wa umauti. Pepo wa umauti anapokuja ndani ya mtu anaweza kukaa kwenye macho. Akikaa kwenye macho anakamata ile macho. Akishakamata ile macho, unaona yule mtu macho yani hakapui, yani hapigi kope, macho yani yameganda tu hivi. Yule pepo akikaa kwenye moyo anazuia mapigo ya moyo yasipige, kwa sababu wanao uwezo wa kumchomoa yule mtu wa ndani. Wakimchomoa mtu wa ndani kwenye ule mwili anakaa pepo. Akishakaa pepo ambaye ni pepo wa mauti, ukienda kuangalia huyu mtu unamwona huyu mtu amekufa. Lakini si kwamba amekufa, hapana, ni yule pepo amekuja amemvaa. Anapomvaa yule mtu anampa hali kama unamwona kama vile amekufa, lakini hajafa. Unapompeleka sasa kwenye ile mochwari, maana yake ni nini? Ule mwili wake sasa hata atakaposema arudi mwenyewe atafia mle. Na ndio maana sikilizeni, mapepo wako aina tofauti. Ili jambo naliongea naliweka wazi ili wengi muweze kulielewa. Ndio maana madaktari wengi, kuna wagonjwa wengi mmeenda kuwapima, mnaona hawana ugonjwa. Na mimi nimeombea watu wengi ambao wako namna hiyo. Anasema mtumishi, mimi nimeenda hospitalini nimepimwa, wanasema sina ugonjwa wowote, lakini ukimwangalia huyu mtu yuko hoi, anaumwa. Sasa unajiuliza kwa nini daktari kasema hana ugonjwa, na ukimwangalia mtu yuko serious kabisa, anaumwa, yuko hoi. Kwa nini vile vipimo havijaona huo ugonjwa? Maanake si ugonjwa unaoonekana kwa macho ya damu na nyama, amevaliwa na mapepo. Ndio maana hata watumishi wa Mungu jamani, tuna sehemu kubwa sana hata katika maeneo ya hospitalini ili kuondoa pepo kwenye mili za wale watu. Kuna watu wengi wanavaliwa na pepo wa mauti. Wakishavaliwa na wale pepo wa mauti, mnaenda kuwazika, mnafikiria wamekufa, kumbe hapana, ni pepo limeingia kwenye ule mwili, limekamata mapigo ya moyo na limekamata macho, hapumui wala hapigi kope. Unajua kafa, kumbe hajafa, ni yule pepo aliyekaa pale.
Ndio maana wengi mmekuwa mnazika watu ambao hata hawajafa. Mnachokimbilia mnawakimbiza kwenye mamochwari mle. Sasa sikilizeni, ili somo liweze kutusaidia. Ndio maana kuna faida kubwa sana watu mnapokuwa mnamjua Mungu. Kuna aina tofauti za mapepo. Kuna pepo wa uongo, kuna pepo wa ngono, kuna pepo wa kifo, kuna pepo, yani pepo wako aina nyingi. Akituma kwako aje, anaweza akaingia kwako. Akishaingia unaanza kuwa mlevi. Unashangaa huyo mtu mwana kwa hanyogi pombe, amekuwaje sasa hivi? Ameshavaliwa na pepo la ulevi. Anavikwa pepo la uzinzi au pepo la wizi, anaanza kuvunja nyumba za watu. Huyu mtu imekuwaje? Sio imekuwaje, kashavaliwa na pepo. Sasa kuna mwingine anavikwa pepo la mauti au pepo la ugonjwa. Ndio maana mwingine akiwa anaugua anaumwa, si ugonjwa wa kawaida, kavaliwa na lile roho, hatimaye linampa umauti, umauti ambao hajafa, ni lenyewe limejifanya kafa. Kwa kweli iko ndani, yani lenyewe linapokuwa ndani lina control ule mwili uende vile linavyotaka lenyewe. Likitaka awe kilema linamlemaza mguu, likitaka awe kipofu linapofua macho, likitaka aonekane kafa linamfanya kama kafa, ila ni lenyewe liko mle. Ndio maana mtu mwenye nguvu ya Mungu tunapoenda kuomba ndipo linalipuka, linadhihirika, na yule mtu sasa anaonekana yuko hai. Lakini mkijifanya wao hataki watu wa kuomba, labda wewe ujue wewe ni miongoni mwa wahusika walioua. Yaani wewe ujue wewe ni miongoni mwa waliotuma yale mapepo ili yaje yazuie hiyo huyo mtu asiweze kurudi duniani. Angalia katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22 mstari ule wa 21 mpaka wa 22. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ufanye hivyo. Unaona, anasema ataondoka na kuwa pepo wa uongo. Sasa pepo wamegawanyika kwa namna tofauti. Kuna pepo akija anamfanya mtu awe muongo, kuna pepo akija anamfanya mtu awe mzinzi, kuna pepo akija anamfanya mtu awe mwizi, kuna pepo akija anamfanya mtu awe mvuta bange, kuna pepo akija ndani ya mwili anakufanya unakuwa mgonjwa, kuna pepo akija ndani anakufanya unakuwa maiti. Yaani unaonekana umekufa, hupumui tena, anakamata mapigo ya moyo, anakamata macho. Ukimwangalia mtu unajua kafa, lakini yule mtu hajafa. Sasa madaktari wengi ninyi mna elimu tu ya kumpima mtu na kujua vitu kwenye mwili, hamjui vitu vya kiroho. Kwa kuwa hamjui vya kiroho na vipimo vyenu hivyo havionyeshi yale mapepo, ndipo mnaweza kuona huyu mtu amekufa. Unaweza ukampima kabisa, unapima ukapata uhakika kabisa huyu mtu amekufa, ukapima kabisa na vipimo vikaonyesha huyu mtu amekufa. Kama vile vile mnapopima mtu mnamwona hana ugonjwa, lakini ukimwangalia mbona ni mgonjwa? Mtu yuko hoi, hawezi hata kutembea, eti kapimwa hana ugonjwa. Kama vipimo vimeonyesha hana ugonjwa na mtu ukimwangalia anaumwa, ndivyo vile vile vipimo vinaweza kuonyesha huyu mtu amekufa na akawa hajafa. Naomba nieleweke ninachokiongea hapa. Ndio maana watu wa Mungu wanatakiwa sana kwenye taasisi za afya, wanatakiwa sana mahospitalini, wanatakiwa kwa sababu kuna wengi wanachezewa michezo. Mtu anarogwa, anatupiwa ugonjwa fulani, mkimpima mnaona hana ugonjwa, kumbe wamemtengenezea ugonjwa ili wamuue, wamuondoe. Hata kama mtatumia dawa za aina gani, yule mtu hawezi kupona, kwa sababu ule ugonjwa wake sio wa dawa hizi mnazozijua nyie. Ni ugonjwa ambao ni mapepo yamemvaa, inatakiwa kutana na nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya Mungu ndiyo iende kuondoa yule pepo aliyekaa kwenye mwili na yule mtu aweze kuwa huru. Sasa haya mambo ya kuweka watu mochwari haya yaliijia wapi? Nisikilizeni na wafafanulia. Kuna kitu kimoja ambacho wengi siku hizi wanakifanya sana. Wanasema ni kuaga marehemu aliyekufa, unamuaga. Kwa hiyo wakajaribu wengine kupata namna kwamba sasa kama huyu mtu anaweza kuwa ameshaharibika sana, kumwaga itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ili awezekane kutunzika kwa muda mrefu, wakatafuta sasa namna ya kuwa wanaweka watu kwenye fridge ili kutunza ule mwili kwamba usiweze kuharibika mapema. Kwa kuwa kuna muda mwingine wanaitwa ndugu wa kutoka maeneo mbalimbali mpaka wakutanike pale, watakuta ameshaharibika. Kwa hiyo lazima awekwe sehemu ya kuhifadhiwa.
Sasa sikilizeni jamani, mimi si mkubwa sana kiumri, ni mdogo, lakini maeneo ambayo mimi nimekulia miaka ya nyuma kidogo, mtu alikuwa akifa, wanaoenda kumwangalia ni wale ndugu zake tu walioko pale, lakini watu wengine walikuwa hauwezi kuteti kila mtu amepita na mwangalia pale na mwangalia, hapana. Ilikuwa tu ni wale wahusika ambao unakuta labda ni ndugu ndio uliokuta labda anaenda kuangalia yule mhusika. Na muda mwingine amekufa mtu leo, atakuwa pale nyumbani, kesho atakuwa pale, yuko pale. Sasa ile jambo linaweza kusaidia. Linasaidiaje? Linasaidia kama amekufa, kabla ya kuwekwa kwenye mafriji hayo, kwanza maombi yafanyike kwanza, ili kukagua huyu mtu amekufa kweli au kuna mchezo umefanyika. Huyu mtu amekufa kweli au ni pepo yuko mle ndani. Sasa wengi mnaokufa mahospitalini, hiyo nafasi haipatikani ya watu kuletwa kwanza, waombewe kwanza hao wanaonekana wamekufa, ili wakaguliwe kwanza kwa mujibu wa kimungu kwanza, ili kujiridhisha, hata kama ni siku ya kwanza ya pili. Maana si kwamba hiyo siku ya kwanza ataanza kunuka kabisa na siku hiyo hapana. Ndio maana kuna wengi mnazika watu ambao hawajafa. Wachawi wana mchezo mibaya sana. Ndio maana mpaka hizi dini zingine wanawaambia sisi dini yetu mtu hatakiwi maiti ikae siku, haitakiwi maiti ilale, inatakiwa izikwe siku hiyo hiyo. Ndugu yangu, ni mpango wa shetani. Wale wengi wanajua kwamba yamkini wanajua walichokifanya, hawataki mtu akae, wanaweza katokeza watu wa kuomba, yule marehemu akafufuka kaanza kuongea waliokuwa wanamtendesha. Ndio maana si kwamba kila dini eti ni Mungu anayeruhusu vile vitu, hamna. Eti mtu akifa hatakiwi kulala, sheria ya dini inatakiwa zikwe leo leo. Hapana, huo ni mpango wa shetani. Je, kama yule mtu hajafa kazimia, tumkimzika, sasa atafufukia huko kwenye kaburi huko, atafia huko huko. Kwa hiyo sio kukimbilia kuzika au kukimbilia kuweka kwenye mafriji, aombewe kwanza yule mtu kwanza. Kama ni pepo aliyekaa pale kujifanya kafa, atadhihirika. Kwa hiyo nachokiongea, watumishi wa Mungu wapewe nafasi na wao kufanya sehemu yao, kama vile vile madaktari mnapofanya kwa sehemu yenu, kama mmempima, mmemtibutibu nini, imeonekana sasa jitihada zimeshindikana. Sasa na watumishi wa Mungu nao wafanye kwa sehemu yao, na wao mochwari waingie kabla mtu hajaingizwa mle, ili counseling ifanyike kwanza. Ndipo mtaona kwamba sasa shetani anafanya vitu gani. Mmeona shuhuda za watu wengi wanaonekana wamekufa, kumbe hawajafa. Hata kama ni kwa ajali, mtu unakuta ubongo umesambaa. Muda mwingine sio yeye aliyesambaa ubongo, wametengeneza ni picha tu. Yaani wachawi wanatengeneza kiini macho, ni kama watu wa mazingaombwe. Naposema mazingaombwe wengi mnaelewa, na hasa wengi ambao labda ni wanafunzi mashuleni, kipindi tunasoma walikuwa wanakuja wale waganga waganga wale wanafanya mazingaombwe, anageuza karatasi zinakuwa jojo. Ukiangalia kwa macho hivi ni jojo kabisa, Big G. Ukiangalia kwa macho ni pipi, lakini zile sio pipi wala sio jojo. Yaani mipigo changala macho, na wanaweza kufanya ajali za namna hiyo. Yaani wanaona ni ajali lakini sio ajali. Yule mtu yuko pale pembeni kabisa kahifadhiwa. Lakini nyewe mnaona ajali, mtu kafa, damu zinavuja pale, kafa kabisa, lakini imetengenezwa, sio? Yaani kile ni kiini macho kinatengenezwa. Sasa wengi msipoelewa mambo ya kiroho, mtakuwa mnazika ndugu zenu ambao wako hai na kuwapa faida wachawi kuanza kuwatesa. Lakini itakiwa nguvu ya Mungu isimame pale. Shida ni kwamba wengi mnajifanya hamtaki Mungu, na wengi mnajifanya hamtaki. Na ukisikia watu wengi wanapinga, oh, Mungu hawezi kufanya hivyo, au jue ni wachawi. Kwa sababu mchawi hawezi kukubali siri zake ziumbuliwe, yani hawezi kukubali afichuliwe maovu yake. Mchawi hawezi kukubali uovu wake uwekwe wazi. Ndio maana ukimwambia wewe mtu anaweza kufufuka, anakwambia hamna, haiwezekani, mtu akisha kufa atafufukaje? Haiwezekani. Huyo ujue ni mchawi, maana wanajua wanachokifanyaga. Kama wamemtupia pepo wa umauti, kwa nini yule pepo asiondoke? Ataondoka na yule mtu atarudi kwenye hali yake ya kawaida, kuwa mtu kama watu wengine. Wanapokuwa wanawazuia, wanakuwa wanajua yule mtu atarudi na atawasema nilikuwa kwa fulani. Kwa hiyo ndio maana inabidi wapinge pinge, wapinge kama vile hamnaga uchawi, hamna kitu cha namna hiyo, ili mpuuzie tu, muache, ili wachukue mtu wao. Kwa hiyo tusiwe wajinga. Ndio maana lazima kwanza kukagua. Kama vile vile madaktari wanapotaka kujua huyu mtu kafa, watapima moyo, watapima mapigo ya moyo, waangalie damu, waangalie je huyu mtu anakapua macho, wanajiridhisha.
Ndipo wanajua huyu mtu kafa. Sasa na wana wa Mungu na sisi watumishi wa Mungu lazima pia kujiridhisha. Kwa nini mjiridhishe ninyi peke yenu, alafu watumishi wa Mungu wao wasijiridhishe? Kwa nini? Na kuamua kumweka mtu kwenye friji mle. Maanake unakuta anakuja kufia kwenye ile friji. Pepo yule ndiye kaja pale kafanya vitu vyake, kaondoka na yule mtu. Kumbukeni niwaambie, mwanadamu yuko namna mbili. Mara nyingi huwa anawafundisha. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa nje ni mwili, mtu wa ndani ni nafsi. Hasa kwenye nafsi, nafsi inaweza ikaondolewa, akaja pepo na yule mtu kamwona anatembea barabarani, lakini sio yeye. Hamjai kusikia watu wameua, baada ya kuua wanaanza, jamani, sijui nimefanya nini hivi, ni kitu gani nimefanya hapa jamani, mbona sielewi, mbona sielewi. Wanasema mimi nimeua, mbona mimi sijaua? Sio kwamba ni yeye pale, hakuwa yeye. Au watu wengine mnaona wanajinyonga, wanakufa, wengine sio wao. Yaani mwili wake ndani yake huwa anaibiwa. Anapotolewa yule mtu anawekwa pembeni, anakuja jini anavaa ule mwili. Akishavaa ule mwili anakwenda anajitundika kwenye mti. Unaanza fulani kajinyonga, amekufa kwa hivyo mapenzi kajinyonga. Hakuwa yeye aliyejinyonga. Yule jini kavaa ule mwili kaenda kujinyonga yeye jini, ili yule mtu afe, mjue kafa, lakini yule mtu hajafa, yupo. Ndio maana mtu anafanya kitu ambacho ukifikiri kwa akili za kawaida, mbona mimi siwezi kufanya hivi? Ndio maana kuna kesi nyingi sana mahakamani, mapolisi, kesi nyingi zimejaa. Unakuta baba amembaka mtoto wake wa kuzaa mwenyewe, tena mtoto wa miaka 3, mtoto wa miezi 2, eti kabakwa na baba yake mzazi. Shida ni nini? Unakuta muda mwingine amekuja pepo, amemuondoa yule baba yake, ameingia yeye kwenye ule mwili na anambaka mtoto. Ndio maana baada ya pale yule pepo akishaondoka, akija yule mtu halisi anaanza kusikitika, hivi nimefanya nini? Nini nimefanya? Anasikitika, hakuwa yeye. Alivaliwa na ile roho, akawa si yeye kabisa. Ile roho nikafanya ile matendo. Ndio maana wengi wanaharibiwa kwa kutokuwa na Mungu ndani yao. Kesi nyingi zimejaa, lakini kiuhalisia unakuta wengine hawajafanya wao. Sema wewe utaona mwili anafanya ni fulani. Mimi nimefanya huduma nyingi za maombi, tumekutana vitu vingi. Mimi ninapokuwa nikiongea vitu nakuwa na uhakika. Kuna kijana mmoja ambaye tulimkuta sehemu, yule kijana alikuwa ni Muislamu. Sitamtaja jina lake kwa sababu anaweza kufuatilia hii video akaja kusikia. Yule kijana alikuja akiwa kalewa sana pombe. Alikuwa kalewa sana, yani kalewa. Sasa akawa anatutukana matusi. Anasema nyie kama ni watumishi wa Mungu mnajifanya watumishi wa Mungu, nataka mniombee mimi niache pombe sasa hivi. Kumbe muda ule anapotutukana sio yeye. Ametutukana matusi, tukamwambia sasa wewe tunataka tukuombe, haya kaa hapo chini. Jamani, yule kijana alianza kuongea kwamba mimi baba yangu ni swala tano. Walifanya sana dua nyingi, lakini mimi nilishindikana kuacha pombe na shule nimeacha. Sasa tulipofanya maombi, wale pepo walipanda. Wale pepo walipopanda wakaanza kuongea, wakasema sasa hivi kwani huyu kijana mnamuona hapa hayupo? Sisi ndio tumemfanya anakunywa pombe, sisi ndio tumemfanya ameacha shule, sisi ndio tumemfanya yuko hivi, na hapa alipo tutamuua kwa kansa ya koo, na mpaka dakika tunavyoongea hayuko hapa. Kwani mnamuona hapa? Yuko mateka, hayuko hapa. Wale mapepo wakati wanaongea vile, tulipowakemea wakatoka. Yule kijana harufu ya pombe ilikata pombe kabisa, akaonekana hajanywa pombe. Sasa tukaanza kumwambia wewe ulikuwa unafanya fujo hapa. Alikataa, akasema mnanisingizia mimi, mbona sijanywa pombe leo? Nimekunywa pombe wapi? Mimi nimeelewa jamani, mbona mnanisingizia? Sasa akawa kama vile, yani ikawa kama vile mbona hii sasa haieleweki. Amekuja kalewa, sasa hivi hana pombe kabisa. Nani aliyekuwa kalewa pale? Wale mapepo ndio waliokuwa wamevaa ule mwili. Kumbukeni mwili, yani mwili ni kama koti. Unaweza kuvua koti au kavua nguo na ukaivaa. Sasa na wao mapepo wanaweza kuvaa mwili wa mtu. Wakiuvaa utaona ni yeye mwenyewe anaongea. Utamwona ni yeye mwenyewe kabisa anaongea, lakini sio yeye. Maana ulimwengu wa roho, mwili huwa unaweza kuvua. Ndio maana watu wengi, mfano mlio wao wanawake ambao ni wachawi. Kama una mwanamke ambaye ni mchawi, hata mume wake huwezi kujua kwamba mke wako ni mchawi. Kwa nini? Akilala kitandani, ukiangalia mwili wake uko pale kitandani kalala. Ndio maana wakisema mke wako ni mchawi, utasema wanamsingizia mke wako. Kwa nini? Ukimwangalia kitandani yupo pale kalala, lakini muda huo hayuko kitandani, yuko na wanga. Unakuta hata yuko Amerika kabisa, yuko Ulaya.
Au yuko Dar es Salaam, lakini wewe unamwona yuko kitandani hapo. Wanaondoka kwa ndani, huku nje wanaacha ganda. Yaani huu mwili waga ni ganda, mwili wa nje ni ganda. Yule mtu wa ndani ndiye huwa anaondoka. Ndio maana mtu kama unaota ndoto, unaona kwenye ndoto unaona huko Dar es Salaam, lakini mwili wako mbona wewe umelala kitandani? Kwa nini unajiona huko Dar? Yule mtu wa ndani ndiye huwaga anaondoka. Sasa wachawi wanaibaga yule mtu wa ndani. Ndio maana mfano mwehu, kichaa wakishaondoa yule mtu wa ndani, ndio unaona mtu amekuwa mwehu. Wanamuondoa yule wa ndani aliyekuwa mzima, alafu kwenye ule mwili anaingia pepo. Akishaingia pepo ndio unasikia fulani sasa hivi amekuwa mwehu. Sio yeye, ni pepo limevaa ule mwili, limemuondoa yule wa ndani. Wanaye kwenye magereza wanamtumia kule, lakini barabarani ataanza kuvua nguo, ataanza kuonekana yuko uchi, lakini si kwamba ni yeye. Ni pepo kavaa ule mwili wake, ila yule mtu halisi wamemuiba. Ndio maana kuna pepo wa kichaa. Kwa hiyo kama vile mnaona mtu ni mwehu na maiti, ndivyo inavyokuwa. Mtu anaonekana ni maiti, kumbe ni pepo wa mauti kaja kumvaa. Kwa hiyo naongea ujumbe ili mfunguke macho, msikimbilie kuzikazika tu. Msikimbilie wewe kwenye mamocho yale. Fanyeni kwanza maombi. Kama amekufa kifo cha Mungu kweli, sio pepo aliyeingia, basi ukiomba yule mtu hawezi kurudi na atakuwa kweli amekufa kwa mpango wa Mungu. Lakini kama si mpango wa Mungu, yule mtu atakuja kurudi. Wengi mmekuwa mkisikia vitu vingi, ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ili tufungue macho na wengi kupewa nafasi kwenda kufanya huduma maeneo ya hospitalini ambapo watu wanakuwa hapo katika hali za kufa, wako mazingira hayo. Na ukiona wengi wanawakataza, ujue hao ni maajenti wa giza. Mimi kuna maeneo mengi nilikuwa naenda kufanya maombi, wananikataza. Usiombe. Sasa unajiuliza, kwa nini unanizuia nisifanye maombi? Kwa nini? Manake wanajua walichokifanya ni nini. Basi Mungu tawabariki, mfunguke macho, muijue hii dunia tunayoishi. Usikae unafikiri dunia sijui ikoje, dunia iko kivingine. Kwa hiyo watu wengi msiwe mnakataa misaada ya kimungu, labda wengi ujue ndio wahusika mlioshiriki labda. Kwa hiyo wengi tuweze kujua kwamba kuna aina tofauti za vifo na watu wako aina za namna hiyo. Kwa hiyo msikimbilie tu kuweka kwenye mafriji mamochwari kule na wengi kukimbilia kuzika, hapana. Fanyeni kwanza uchunguzi kwanza ufanyike.